Ndugu zangu wana Mkambarani, mimi leo nimekuja hapa sio kuwa na maneno mengi sana. Nimekuja hapa kutimiza ahadi. Nilikuja hapa tukiongozana pamoja na kamati ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka huu, na tukafanya mkutano pale na mlijaa sana pale zahanati, na tukiwa pale mlionyesha kilio kikubwa cha kwamba akina mama ili kujifungua salama na mtoto akazaliwa salama na mama akawa salama na mtoto, basi lazima mwende mpaka Kingolwira ili kupata huduma yoyote ya upasuaji, ni lazima mwende Kingolwira, na huduma za chanjo mbalimbali, majokofu na kadhalika yalikuwa hayako sawa. Yote hayo tuliyasikia kama serikali. Serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan, tukakaa pamoja na mwenzetu mkurugenzi mkuu wa TASAF na timu yake, tukasema hapa kuna jambo tufanye. Na leo hii nimekuja hapa makusudi kusema fedha zimepatikana, itajengwa wodi ya mama na mtoto pale, akina mama watajifungulia pale. Jumla ya fedha zilizopatikana ni milioni 193 za ujenzi ule.
Kofi hayatoshi jamani.
Kwa hiyo leo hii wana Mkambarani, mimi nimekuja hapa kutimiza ahadi ambayo tuliitoa, kusitokee mchwa pale kwenye milioni 193. Fedha hizi zimeletwa na serikali hii awamu ya 6 kwa ajili ya wananchi wa Mkambarani wapate huduma, zijenge kituo pale. Sasa hapa najua watu wataanza kuzitolea macho. Mtu anajiuliza kwenye 193 mimi napata ngapi? Haupati hata 10, wewe kazi yako ni kusimamia ujenzi ufanyike. Tena fedha hizi ujenzi huo, Mheshimiwa DC, utamwelekeza mkurugenzi watumie force account. Wajenge kwa force account, wasitafute mkandarasi. Michoro ipo inayojulikana ya wodi ya mama na mtoto, itumike force account, jengo lijengwe. Ikiwezekana public works kwenye TASAF watumie public works, wale walengwa wakafanye kazi, walipwe ujira wao, ili jengo liendelee liweze kuisha. Na mimi Mkambarani ni waahidi nitapita kukagua jengo. Bahati nzuri TAKUKURU pia iko ofisini kwetu. Sasa tukikuta mchwa, kwa kweli sitokuwa na msalie mtume na mtu. Jengo lazima lifanane na milioni 193 ili Mheshimiwa Babu Tale anapokuwa bungeni awaambie wenzie serikali inavyofanya kazi, aone fedha zilizoletwa zimejenga, value for money inaonekana. TASAF inawajali kaya maskini, na ndiyo maana imetoa milioni 193 kupitia serikali hii ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan kujenga zahanati pale.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa asubuhi. Aha,